Wadigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona katika mfungo wa Ramadhan Waislamu waliingia wakafunga. Tunaona leo ni Eid na tunaona kwa Tanzania wanasherehekea Eid bwana. Sasa leo nakuletea listi ya warembo wa Tanzania, Wema Sepetu, tunaona Zari, Hamisa Mobetto. Kwanza hawa wote ni celebrity ambao kwa namna moja ama nyingine hata mashirika ya Mtoto Media nadhani mnafahamu kwamba ni wadada ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kutokelezea, au sio? Na tunaona Hamisa Mobetto kwanza, naanza na Hamisa Mobetto ambapo yeye kwa namna moja ama nyingine kaandika Eid Mubarak my loves, au sio? Tunaona vazi ambalo amelivaa kwa kweli ni vazi ambalo nzuri, amependeza, amevaa rangi pink na kipochi. Tunaona na kuletea list ya warembo jinsi walivyotokelezea na ujumbe wao, au sio? Hamisa Mobetto tunaona kaandika watu wanawakaribisha katika duka lake, au sio? Na akaweza kuwatakia Eid Mubarak. We kwa muonekano wa Hamisa Mobetto unampa asilimia ngapi, au sio? Haya, tunaona maoni mbalimbali hapa chini, bati nitakuja kuyasoma hapo baadaye. Tunaona kwa upande wa mwanadada Wema Isaac Sepetu bwana, leo kapendeza hatari sana. Kwanza kapigilia hii hijab ya rangi ya dhahabu. Nadhani ni moja au sio, ni nguo ambazo zinahitajika, au sio? Sasa tunaona amependeza kwelikweli, na tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha mbalimbali, akaandika another one, ni picha, lakini kuna nyingine hapa, nyingine katika watu Eid, akiwa amejifunika kidogo hijab lake, au sio? Na hakuweka caption kubwa sana. Labda nikusomea maoni mbalimbali. Mmoja kaandika Wema Sepetu, Eid njema kwako. Kwa hiyo ni mwanadada, wewe unapomuona Wema Isaac Sepetu, wewe una lipi la kuzungumza? Kapendeza na je, kawapita wengine. Haya, naenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady, huyu bwana anatokea pale South Africa na ni baby mama wa Diamond Platnumz. Tunaona ameweza kuwatakia Waislamu Eid Mubarak, na kwa siku ya jana kabisa, unajua wenzetu kidogo wameweza kusherehekea Eid, au sio? Wametutangulia. Tunaona ni kitu hicho hapo kwa kusema kwamba Eid Mubarak na vitu kama hivyo. Haya, sasa tunaona watu wamekuja kucomment hapa chini. Mmoja katika I am Johannesburg, Mama T, naomba nikuone please, roho yangu itulie. Mmoja kasema you are so beautiful. Yeah, kapendeza kwa kweli. Tukitoka kwa mwanadada Zari tunaenda kwa Muna Love. Muna Love bwana, tunaona yeye mwenyewe ameweza kusherehekea tofauti kidogo akisema kwamba twin bro, manake yeye na Michael Jackson wanawatakia Eid Mubarak, au sio? Yes. Kwa hiyo tunaona of course kuna transformation ya Muna Love kipindi ambacho bado hajafanya surgery na vitu kama hivyo, lakini sasa tunaona kidogo yeah, she's different kidogo, she is different yeah, kwa alivyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti. Yeah, yeye mwenyewe kaandika mimi na my brother Michael Jackson tunatakia Eid Mubarak my followers. Kunisema tena kuhusu style yangu kuishi na ijulikane, kaka ameacha style nyingi sana zinaishi, nimezikuta. Kwa hiyo kuna style ambazo kwa namna moja ama nyingine huyu Michael Jackson, au sio, kwa namna moja ama nyingine ameziacha, au sio, ameziacha. Kwa hiyo bado zinazidi kuishi, au sio, zinazidi kuishi. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Tukitoka kwa Muna Love tunaenda kwa wanadada wako wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kusherehekea Eid. Kwa mfano Auntezekiel ya jana mambo mengi sana alimposti Wema, lakini Juma Lokole aliweza kuposti listi ya wadada ambao wanafanya vizuri sana hapa town. Kwanza kabisa aliweza kumposti Zuchu, lakini pia alimposti Wema akaandika anawatakia Eid Mubarak.
Kumposti Lulu Diva. Lulu Diva naye pia kupitia akaunti yake ya Instagram naye pia ameweza kuposti akaandika Mubarak my lovers. Kwa kweli amependeza. Na kwa wewe mwanashabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na muonekano wa Diva, Lulu Diva? Lakini pia tunaona Aunty Ezekiel kidogo kama nilivyokuambia, tunaona Esma akaandika roho ya Koi Mzungu anawatakia Eid Mubarak. Hakika amependeza. Lakini pia tunaona kwa upande wa Aunty Ezekiel, Wolper, yeah, no, Wolper, Jacqueline Wolper, kumradhi, Jacqueline Wolper, na hii pia amesherehekea sikukuu hii kwa staili yake, na tunaona aliandika na kuna pazia la Eid, pazia la Eid masaa matatu, na pia akaandika katika siku hii njema ya Eid el-Fitri na kutakia wewe na familia yako Eid njema sana. Mwenyezi Mungu azikubali dua zako zote na akusamee makosa yako yote. Yeah, ni kitu kizuri kabisa, na kwa sababu wengi wanafanya makosa, wanafanya dhambi, kwa inabidi watu kuna mmoja ama nyingine waweze kuomba kutubu na ndo hivyo tena. Lakini pia tunaona kwa Zari kiboko ya wabongo. Tunaona Mama Dangote ingawa hajaposti, Irene Uwoya yeye mwenyewe kupitia page yake Instagram, yep, akasema nawatakia sikukuu njema yenye baraka na amani, simu ziite ndugu zangu. Simu ziite, maanake kuna wengine wakipigiwa simu basi inakuwa ni ngumu kupokea, kwa mwaliko na nini, wamekuwa ni wagumu kweli kweli. Lakini pia nikitoka kwa Uwoya pia naingia kwa Zamaradi Mketema, akaandika my genius Zamaradi anawatakia Eid Mubarak. Lakini pia kwa Lulu Elizabeth Michael, mke wa Majizo, yeye leo akaandika Eid Mubarak akiwa pamoja na mwanae nyumbani, au sio? Yes kabisa, na akapendeza kweli kweli, na kwa kweli ni moja ya beauty, ya queen wa bongo ambao wanafanya vizuri katika kiwanda cha Bongo Movie. Yeah, of course ni msichana ambaye ni mrembo na ana deserve urembo. Kwa hiyo utanipa kura yako nani ambaye amefanya vizuri kuliko wengine, au sio? Nikitoka kwa Elizabeth Michael nakuja kwa Shilole. Yeye Shilole ana mambo mengi sana kama unavyomjua. Yeye anawakaribisha tu watu Shishi Food pale, na tunaona ameandika yes, okay, of course ni Juma Lokole amemposti. Lakini pia yeah, watu wengi sana wamekuja, yeah, of course. Lakini so wewe nipe maoni yako, ni nani ambaye ametisha sana? Ni nani ametisha sana zaidi ya wengine? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya.